Yaani mpaka kufikia kwamba hatua sasa kwamba ni jiko ambalo liko tayari, ambapo mtu anaweza ukamwambia atoe pesa, akatoa pesa na akalizika amenunua kitu ambacho ni cha uhakika, ambacho hawezi akaenda hapo dakika mbili akarudi, bwana umenifanyia kitu gani? Niliharibu majiko zaidi ya matano. Kwa hiyo katika utafiti ndio mpaka nikafikia hatua jiko la tano ndio ikawa limekubali, nikaona sasa formula ndio hii, ndio naoendelea nao mpaka sasa. Hili wazo ni idea ya container moja ambayo ilikuwa likitumika kukaushia matofali. Nikapata wazo kwamba kwa nini nisipunguze, nikalileta katika matumizi ya kutengeneza jiko la kupikia badala ya kutumia shughuli kama niliyoiona ambayo ilikuwa limetengenezwa container la futi 40 la kukausha matofali. Kwanza mimi mzungumzaji hapa naweza kusema elimu yangu iko chini sana, na huenda kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya au nayakosea kufuatana na elimu yangu. Labda jitihada ndio imenifikisha hapa, lakini sio elimu. Mimi ni darasa la 7B. Maana mawe yanawaka kubustiwa na nini na chenga yenyewe kama yenyewe, hata ukiyamwagia petroli debe zima litaisha ile debe na mawe hayawaki. Lakini ukishaweka hizo chenga zitawaka, ikishawaka baadaye chenga zenyewe zinawahi kuisha. Mawe kwa utafiti yangu nimefanya utafiti Mbeya, haya mawe yako mengi sana. Arusha yapo mitoni kule, kuna watu ambao nimeshawasiliana nao na mpaka sasa hata kule kuna watu wanatumia kwa kujengea. Ina maana ni mawe kama mawe mengine ambayo ni mengi tu. Arusha, Moshi yanapatikana. Kwanza waliona kitu ambacho hakiwezekani, ikabidi tuonyeshe kwamba linawezekana kwa kuliwasha, na tulijaribisha kupika maharage. Yaliiva maharage ndani ya dakika 15. Ukinunua mawe ya shilingi 3000 unaweza kuyatumia ndani ya miezi 6 kwa matumizi ya kawaida. Ukiwa na matumizi makubwa sana ni miezi 4. Sasa unaona kwamba ni nafuu sana kwa shilingi 3500 kutumia miezi 4 au 6. Na pia vile vile umeokoa misitu.
Sasa hivi wanajua kupika uji.